Huwa ni vigumu sana mwanamke kumsahau mwanaume aliyekuwa anafanya mambo haya matano, haijalishi katika mahusiano, haijalishi katika ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba ni ngumu sana kwa mwanamke kuweza kumsahau mwanaume aliyekuwa anafanya haya mambo ambayo nitayataja. Jambo la kwanza, mwanaume aliyekuwa anamsapoti kifedha, haijalishi sio fedha nyingi kulingana na kipato alichonacho au fedha nyingi kulingana na mtu ambavyo atakuwa na fedha. Kwa hiyo nikuibie siri, 100% wanawake wanapenda pesa kutoka kwa mwanaume. Hata kama mwanamke ana pesa nyingi, lakini we mwanaume hata kama una hela kwake, unapompa hata 5,000 anafurahia sana. Kwa hiyo hiki ni jambo mojawapo ambalo huwa ni ngumu sana mwanamke kuweza kumsahau mwanaume ambaye alikuwa anamsapoti katika swala la kifedha. Na pia jambo la pili ambalo mwanamke ni ngumu sana kumsahau mwanaume ambaye alikuwa anampa zawadi, kwa sababu pesa na zawadi ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mwanaume yote ambaye alikuwa anampa zawadi katika mahusiano, katika ndoa, mwanamke yoyote hawezi kumsahau huyo mwanaume kama alikuwa katika mahusiano au katika ndoa. Na pia jambo la tatu, mwanaume aliyekuwa anafanya naye mapenzi bila kuumia ni ngumu sana mwanaume kuweza kumsahau huyo mwanaume. Na pia mwanaume mwingine au jambo lingine, mwanaume aliyekuwa anafanya naye mapenzi halafu anamfikisha kileleni, ni ngumu sana mwanamke huyo kuweza kumsahau. Yaani haijalishi walikuwa katika mahusiano au katika ndoa, ni ngumu sana kuweza kumsahau mwanaume ambaye alikuwa anamfikisha kileleni. Na pia mwanaume ambaye alikuwa ni mcheshi kwake, unajua.